Fadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi dawa. Ndugu zangu wapenzi, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima, lakini pia na kunijalia miongoni mwa wanadamu, lakini mbali ya hivyo pia kutupa neema ya Uislamu. Na leo tumerudia katika jamvi letu hili au busatu letu hili la tiba za kiasilia. Katika tiba za kiasilia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kama binadamu alivyotuumba akatuumbia na majaribio au na mitihani. Miongoni mwa ibtilayat, mitihani ni ugonjwa, ni maradhi. Na hakuna imani yote ile ambayo inamaanisha mtu akiumwa akae hivi hivi asijishughulikie. Japokuwa kuna baadhi ya watu wana imani kali, hata wakiumwa hawataki dawa. Sasa hizi zimekuwa imani kali kuliko maelekezo ya kielimu. Lakini hasatan Uislamu wetu huu umetuelekeza pia tukiumwa tutafute madaktari, bali pia Uislamu wenyewe unazalisha madaktari, unazalisha matabibu, madokta ambao wanaweza wakashughulikia afya za mwanadamu. Bali Uislamu ukaeleza mpaka baadhi ya mambo ya kinga. Kwa kweli siku hizi dunia imekuwa tamu kwa tasihili ya mambo mengi, lakini kuzidi kuwa kwake tamu na ndo mwisho wake unakaribia pia. Kimacho inaonekana tamu kwa sababu tuna enjoy mambo mengi. Leo dunia ni kiganja leo. Mtu wa Amerika, mtu wa wapi, mwisho wa dunia na mwanzo wa dunia, watu wote mnaonana tu na mnaweza mkazungumza. Haya mambo kale hayakuwepo. Kwa hiyo leo utandawazi ni mkubwa sana. Teknolojia iko ya hali ya juu sana. Maisha yamerahisishika. Lakini sisi tunavyozidi kuona utamu wa dunia tunasema ndo dunia inakuisha. Sawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra na Miraj, alivyoona kizee chenye kila pambo kimepambika sana kibibi hichi, na kikamwambia Mtume, ya Muhammad undhurni as'aluka, Muhammadi, emu nitizame, nisubiri, nikuulize. Hata kugeuka hajageuka, Mtume alikwenda. Lakini alipomuuliza sahibu wa safari yake, alimwambia tilka dunia, hiyo sasa ni dunia hiyo, na huu umri wake huyu bibi huyu, hakuna kilichobakia katika umri wa dunia isipokuwa ni kama huyu kizee. Kwa hiyo ubichi wa dunia ushakwisha. Na kwa upande mwingine kweli dunia yaisha, kwa sababu kama teknolojia inavyoongezeka na hata maradhi yazidi. Kama maradhi nitakayozungumza leo hapo kale hatujayasikia. Maradhi ya fibroid, ya uvimbe, maradhi ya vimbe, maradhi ya uvimbe. Na leo hatutoeleza uvimbe chanzo chake ni nini, uvimbe kwa nini, kwa nini, isipokuwa tutaeleza tu baadhi ya dawa zinazosaidia uvimbe. Na si kwamba hatujawahi kuzieleza, tushawahi kuzieleza, lakini itakiwa zielezwe mara nyingi, kwa sababu kitu kikielezwa mara kwa mara inapatikana ile yakini yake. Isipokuwa kuna product moja ambayo imeongezeka, kuna dawa moja imeongezeka, ndio maana tunaona ni sawa bin sawia pia leo tuelezee jambo hili. Asanteni sana. Sasa basi, maradhi yalozidi leo kale hayakuwepo, na si kale ya masahaba tu, maana ndo kale yetu, bali hata hichi kipindi si tunakuwa, kuna maradhi mengi hapa yamezuka sasa hivi, Hatukuyaona. Sasa hatujui kwamba yalikuwa hayakupata majina ya kitaalamu, pengine yalikuwepo, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Lakini hapa katikati ndo tumesikia maradhi yanaitwa UTI. Hapa katikati tumesikia maradhi ya uvimbe wa kizazi. Hapa katikati tumesikia maradhi sijui Ebola. Hapa katikati hatukatai kwamba pengine zamani hayakuwepo, pengine yalikuwepo, lakini ufinyu wa vyombo na tafiti hazikukolea penginepo. Lakini hivi sasa maradhi yamekuwa mengi, autism, tindio ubongo, sijui na nini, ni vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu aturahamu inshallah. Tuchukue tahadhari zile ambazo tunaziweza kukabiliana na maradhi. Ama maradhi sasa hivi ambao ni mengi sana ni maradhi ya fibroid, ni maradhi ya uvimbe katika fuko la kizazi au nje ya mfuko wa kizazi wa kina mama. Haya maradhi haya si mazuri, mabaya, kwa sababu maradhi haya yanaleta gonjwa baya zaidi baada yake, yanaleta gonjwa la saratani ya kizazi, kensa ya kizazi. Na mtu akishapata kensa ya kizazi, basi hutoa uchafu kwa wingi sana ambao ni karaha kwake, hutokwa na usaha, damu, yani mara nyingi na harufu kali, na mwisho kupoteza maisha, na wengi yashawakuta hayo. Mwenyezi Mungu atusalimishe. Mwenyezi Mungu atujalie tuzingatie mifumo yetu sahihi ya hedhi. Mtu ukiwa hupati kalenda bila sababu, jambo hili lishughulikie. Na pia usitafute sababu ya kuzuia kalenda hizi bila sababu. Wayasalunaka anil mahidh qul hiya adha qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidh hatta yatuhurna fa idha tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Tumeulizwa sisi, umeulizwa e Muhammadi, ishu ya periodi, waeleze hakika periodi ni uchafu, inakusanya chafu nyingi za mwanamke zinatoka ala tariqatihi almu'tad. Sasa wababa pia, embu jitengeni na wanawake wakiwa katika kalenda zao mpaka watakapokuwa wasafi, ndo mnaweza mkastareka nao. Na watakapokuwa wasafi pia waendeeni kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekuamrisheni, kwani Mwenyezi Mungu anapenda watu wasafi na anapenda watu wenye kutubia. Nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu, wake zenu ni konde zenu, ni mashamba yenu, na kama ni mashamba yenu, Mwenyezi Mungu Bwana ana balagha nyingi. Mwenyezi Mungu amewaita wanawake mashamba. Na shamba ili ulifaidi linahitajika huduma. Pia ukitoa huduma nzuri sababu ya shamba, basi litanawiri na wewe utachuma matunda. Kwa hiyo waendeni mashamba yenu vile namna mnavyopenda. Kwa hiyo mwanamke huendewa kwa njia nyingi. Mwanamke unaweza ukaenda naye auti, ni sehemu ya kumwendea mwanamke pia vile vile. Kamshika mkono, safari yako bwana, akiwa mwanamke pembeni, mmevaa mmependeza, inavutia sana. Ukiwa una gari kali, kushotoni amekaa pia mtoto mkali, wallahi inaleta maana, inaleta raha. Ukifika ofisini umekaa pale pembeni, afu pembeni kuna mtoto mkali, yani mwanamke ni pambo, waendeni mpendavyo. Pia mwanamke waweza ukamwendea katika mapishi, mwendee upendavyo. Ni shamba lako bwana, ni shamba lako, ni haki yako, huzuiliwi na mtu, mida mumeoa tu basi khalas. Kwa hiyo atakufanyia huduma, service ya aina mbalimbali. Lakini pia Walillahi alhamdu. Kuoa ni raha, japo si madai, lakini najazia jazia nyama. Najazia jazia nyama. Siku moja mtu mmoja alioa, nikampa wasia. Nikamwambia haya, nenda na mkeo, alafu urudi utuambie sijapata raha yoyote bwana. Nimeoa lakini sijapata raha yoyote. Raha iko. Waweza ukaoga au kajisi kukunwa kunwa, kukandwa kandwa kichwa, naambia njoo nikande kande. Na mwanamke yuko tayari akakukanda mpaka ukasinzia, hata hujui umesinzia saa ngapi. Mtu mmoja ana mtoto wake mdogo alea. Sawa eh? Sasa yule mtoto alia alia, kitoto kichanga, Almahdi ipo katika ulezi, anakiambia kitoto chake, mwanangu, ujue tuko watoto wawili hivyo, sio mtoto peke yake. Na sisi sote talelewa na huyu mama. Na sisi sote tunahitaji kulelewa na huyu mama. Kwa hiyo si kwamba wewe ndo mtoto peke yako, na mimi mtoto. Wewe bembelezwa mwenzangu, nyonya ulale, na mimi niachie nkandwe, sio muda wote wachukua wewe tu. Maana mambo haya. Na mara nyingine akizidi yule mtoto mwingine, hebu fanya kazi mbembeleze huyu mtoto. Sasa hapa mama alilea mtoto mdogo, sasa alea na mtoto mkubwa. Na mwanamke hodari yote. Kwa hiyo nisaukum harthul lakum. Yeye atakuja kutaamali nayo, atakuja kutaamali nayo, lakini pia kuna mambo mengine sasa ya kijinsia, kuna mambo mengine ya kijinsia pia ndani yake yamo, ya kimahusiano. Sasa adamu alhaid damun aswad wa yuraf. Damu ya hedhi bwana imetolewa sana fatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nyeusi na mara nyingi inashuka tone tuta, sawa eh? Kwa hiyo damu ya hedhi ni damu chafu. Anasema man zana au shariba al-khamra saqahu Allahu ta'ala yawma al-qiyamati min nahari Hut, atakayefanya uchafu wa uzinzi au atakayekunywa pombe, ulevi ule, sawa, basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamnywesha kutokamana na kinywaji cha mto wa Huti. Qil wama naharu Hut ya Rasulallah, pakanenwa ni upi mto huo? Akasema naharun takhruju fihi damun min furuji nisa azzaniyat, ni mto unaotoa damu kutoka katika tupu za wanawake wanzinzi, damu za hedhi zile. Kwa hiyo damu hii bwana ni sumu hii. Nyakati za nyuma shekhe, tulisikia tukio, nilisikia nilisali msikiti fulani, nikasikia hutuba ya Ijumaa, ile ni huzunisha kwamba yuko dada fulani hivi, na huyo dada zamani miaka mingi nilipata kupita pahala nikasikiza hutuba hiyo kwamba dada huyu alimzaa mtoto wake. Sasa sijajua kama alizaa kwa zinaa au la. Hapa kati palikuwa pana tabia ya kutupa tupa watoto kwa mifuko ya rambo. Huyu kaona kutupa mtoto itakuwa ni shughuli. Sasa yule mtoto hajampenda, sijui kakimbiwa na alozaa naye. Basi akawa amnyonyesha mtoto yule kila siku damu yake ya hedhi. Yule mtoto akafariki maskini. Akamfukia tu nyuma kwenye shimo, mbwa akaja kufukua bwana. Akakamatwa dada yule, tena dada mwenye sharafa nzuri, Mwarabu. Na si mbali, ilikuwa hii Dar es Salaam. Nilisikia habari hizo miaka mingi kweli kweli. Miaka mingi kweli kweli. Na kama alikamatwa kweli basi ni usahali. Wote huu ni ukatili.
Pahala pangu kwamba damu ya hedhi ni sumu, sumu mbaya, na ndio maana tukakataliwa sisi tusiwaingilie wanawake wakiwa hali hiyo. Sasa na wao hii damu ya hedhi iliyokuwa mwilini mwao, mwingine anaweza akatumia njia zingine, sijui anajikinga na vitu gani, ikawa hii damu anaivuruga haitoki. Sasa laalla pengine haya yanasababisha haya mafibroids. Sitaki kusema mengi, lakini mambo mengi yamekuja leo. Haya maradhi yamezuka sana, zamani hayakuwepo haya. Siku hizi mtu ana vimbe sijui la sentimita ngapi afanye operation. Na wenye mambo mengi mengi ni hawa wanawake, vitu wanavyovitumia tumia wanajua wenyewe, manake ni aghlabu kuwasikia wanaume wana uvimbe tumboni. Sasa ya maradhi ya upande mmoja tu. Sijasikia mimi mwanaume ana uvimbe anakupasuliwa, na hata kama wapo 10 kwa mmoja. Lakini wadada, hii kesi kwa sababu mimi nimejinasibisha na hii mimea hii. Mtume salama akituambia tujitibu na vyeusi viwili, miongoni mwavyo ni shubiri, aloe vera hii. Hii ni tiba kweli kweli, na katika mambo ya uvimbe ni nzuri. Basi nimekutana na wao wadada maskini wamevunjika ndoto zao kwa sababu ya vimbe zimewapa mpaka kensa. Nilikutana na dada mmoja, mashallah, ni cute, very beautiful. Ni ajmalu mraa, mzuri. Namjua nyumbani huko, tumekulia pamoja, mzuri sana. Tena ule uzuri wake shekhe, mpaka alijataka kuchukuliwa na watu wa matangazo ya mabango, atangaze sijui sabuni, sijui dawa ya mswaki, lakini baba yake alikuwa mustaqimu akakataa. Sura binti yangu haifunuliwi. Mzuri sana. Nilikuja kumuona akawa mweusi na mweupe ajabu. Nini? Asema hapa kwenye kinena kote hapa pagumu, panauma, ameambiwa na uvimbe na utampa kensa sasa. Sasa hataki enda pima, aogopa. Alia tu, nikamwambia kapime ujue. Ashaambiwa nina uvimbe, nikiambiwa tena nina kesa na mimi naona ninayo. Cha mwanzo kabisa alichukia tendo la starehe, tendo la jimai. Kwa sababu akiingiliwa mama yule, basi anapata maumivu makali, na hizi ndo athari za uvimbe hizi. Alhamdulillah, mimi namshuhudia mama yule alitumia hizi dawa zetu za kiasili hizi, hakwenda kufanyiwa ile upasuaji. Bwana uliisha. Uliisha. Nilimpa dawa hizi, tena dawa hizi tena kipindi hicho hata hazikupewa majina. Hii haikuwepo, manake zimeongezeka sasa hivi hizi. Hizi zimeongezeka. Hizi hazikuwepo, ilikuwa hivi tu mpaka kama vikopo vitatu. Dawa yetu hii inaitwa Mamlua, ikamsaidia. Na hii Mamlua bwana ilikuwa vidonge vichache, sasa hivi nimeiongezea vidonge. Hii bwana nilikuwa naikubali sana hii dawa, yani naikubali kweli kweli, kwa sababu kila anaenda kutumia uvimbe akija ananiambia, shekhe umepungua bwana, alhamdulillah. Na mwingine anasema bwana ile kesi naona inaisha, inaisha. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wamerudia dozi, wengine hiyo moja imewafaa. Kwa sababu wale watu wenye mivimbe wenyewe saa nyingine wanajua, wanausikia ule uvimbe, anasema umeyeyuka ule uvimbe. Sasa hizi dawa hizi na maana leo kuzionyesha kwa sababu nimeongezea nyingine moja, na si kwamba hazina nguvu, maradhi yenyewe yamechechemaa sana. Sasa leo nikatenga rasmi nieleze dawa za uvimbe. Dawa ya uvimbe ya mwanzo ambayo tulioizoea siku zote ni dawa inaitwa Mamluatun. Hii Mamluatun ni dawa ya uvimbe, na Atikun pia ni dawa ya uvimbe, lakini dawa hii inasaidia mpaka haya mambo kitaalamu anayaita PID, joto vimbe. PID bwana ni dawa maradhi ambayo hayaleti mazingira mazuri, mwanamke kutokwa na harufu, haina kera sana. Basi pia mwanamama mwenye zile harufu harufu zile maji machafu machafu kumtoka sehemu zake hizo, basi inazuia. Lakini pia Ina baadhi ya mimea ambayo inasaidia kupambana na vimelea vya saratani. Hii inaitwa Atikun. Lakini pia na hivi navyo vidonge hivyo, hivi inaitwa Hamilatun. Hii pia inasaidia kusafisha hicho kizazi na kutibu uvimbe uliokuwepo katika kizazi na uliokuwepo nje ya mfuko wa kizazi. Kuna dawa yetu ya siku nyingi inaitwa Aljuruhia. Hii bwana ni maalumu na hatujapata nyingine zaidi yake kwa ajili ya matatizo ya kensa. Mtu akiwa na kensa ya koo tunampa dawa hii, akiwa na kensa ya prostate tunampa hii, akiwa na kensa sijui ya shingo ya kizazi hii. Lakini hii dawa sifa yake nyingine, wallahi inasaidia sana bwana matatizo ya sukari Sheikh. Tena Sheikh Saimu anakuaga na tatizo lile la sukari, hii sijai kumpa bwana hii dawa hii. Alafu hii dawa baridi, haiumizi hata figo, haina uchungu. Juzi kuna mzee wangu mmoja nafurahi sana, tumbo lake lilikuwa kubwa sana. Nilimuelezea hapa, nilimpa dawa za figo, zimemsaidia sana sana. Sasa ana sukari. Sasa wakati akiwa ana sukari yule mzee akawa anataka dawa ya sukari, naambia kwa sababu nimekutibu figo bwana, hii ya sukari ina mdimpoli kwa mbali, si chungu sana, lakini wewe sitaki kukupa hata kidogo. Sasa nishafanya kazi, sitaki kuiharibu. Nikiwa nimenyamaza, analeta watu wengi, watoto wake. Saa mmoja akamleta, alichukua dawa hii, akaona maandishi ya sukari, na mimi nishasahau kama nishaandika kama inatibu na sukari. Katumia ikashuka vizuri, akanambia bwana, kuna dawa ina picha ya mwanamke. Picha ya mwanamke? Dawa gani? Mbona sijai kukupa? Tukatafuta makopo yote, hii hapa, hii hapa. Hii imenisaidia sana. Nikamwambia hata mimi nami nilisahau bwana, hii inasaidia sukari bwana. Akaitumia akafurahi sana. Mawiki yaliyopita ndo nilikuja nikampa chupa yake, asema nimetumia kidogo tu nimepasikia nafuu. Sifa yake ya pili inasaidia sukari, lakini sifa ya tatu inasaidia figo na ini, lakini mpaka ikaletwa hapa leo inasaidia vimbe za aina zote. Dawa nzuri hii mashallah. Hii dawa hii inaitwa Aljuruhia. Lakini sasa dawa ya leo iliongezeka, inaitwa Muliat Sahal. Muliat Sahal hii hapa. Hii nayo pia ni kwa ajili ya uvimbe ndani ya mfuko wa uzazi au nje. Dawa zetu sasa tukihitaji kwa sababu ya uvimbe, tuna dawa zetu aina tano. Kwa sababu matatizo haya yameshamiri na makubwa, ushauri wangu, uwezo wako ni dawa moja chukua, ni dawa mbili chukua, ni dawa tatu, lakini ukiwa uko sawa, ushauri wangu chukua zote, japo watu wengi hupenda kuchukua hizi tatu. Sasa imeongezeka na Muliat Sahal alafu pamoja na Aljuruhia. Mimi nakushauri chukua zote hizi inshallah. Na sisemi uwezo wako, simaanishi kwamba kuna dawa, hamna hata dawa 50,000 wala 40,000 hapa. Dawa zetu huaga hazina bei kama hizo, hakuna, hakuna, ni chini ya hapo. Kwa hiyo isipokuwa kuna mwingine hata ukimwambia kitu hiki 1000 uwezo wake 500, lakini hakuna kitu wala hatuna dawa hizo. Sisi mashallah dawa nzuri tunazo, lakini dawa hii 50,000 hii haiko, dawa hiyo 40,000 hii haiko. Kwa sababu afadhali tutengeneze utu zaidi kuliko kutengeneza ujitu. Kwa hiyo inshallah kheri, Mwenyezi Mungu akubarikieni, maradhi haya kuondokeni, na mkipona kupitia dawa hizi mtanipa hiyo sadaka yenu, lakini pia mniombee dua, mniombee dua kwa sababu nishajikita sehemu hii, na mimi nizidi kukaa, nizidi kuvumbua, mniombee dua inshallah. Baada ya kuyasema hayo, sisi tuko katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Ukija Tanzania njoo mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, Buguruni, Rozana. Ama namba zangu nafikiri zinapita katika media hizi zilizokuwepo mbele yangu. Utachukua namba hizo insha Allah, utanipigia ndugu yangu, ili uje kuchukua dawa. Lakini ukiwa mikoani utatumiwa, ukiwa nchi jirani utatumiwa, na inshallah ukiwa hata nchi za mbali utatumiwa. Ukishatumiwa basi zitakufaa, zitakusaidia. Baada ya kuyasema hayo, niseme asanteni sana. Mwenyezi Mungu akubarikini. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.